Mimi naomba niweze kuwatoa hofu waheshimiwa madiwani kwa madeni ya nyuma.
Baraza la madiwani la halmashauri ya manispaa ya Musoma limeendelea na mkutano wa robo ya pili ya mwaka ambapo taarifa mbalimbali za kamati za kudumu za halmashauri hiyo zimewasilishwa na kujadiliwa na wajumbe wa mkutano huo. Katika mjadala wa taarifa hizo, baadhi ya madiwani walizungumzia utekelezaji wa sheria na leseni ya vileo katika manispaa ya Musoma, wakieleza kuwa utekelezaji wake unaonekana kuwa tofauti na maeneo mengine ya nchi.
Fedha katika halmashauri yetu, na kwa kutazama mapato ya ndani katika halmashauri yetu, ninaona kuna haja na hoja ya kujadili kuhusu kuongeza masaa ya leseni za wafanyabiashara wa vileo katika halmashauri ya manispaa yetu ya Musoma. Hii ina maana kuwa leseni za vileo zinazotolewa kwa sasa zinaruhusu biashara hiyo kufanyika kuanzia saa 10 jioni hadi saa 5 za usiku kwa siku za katikati ya wiki, na kwa siku za Jumamosi na Jumapili leseni hizo za vileo huwaruhusu wafanyabiashara kuanzia saa 4 kamili asubuhi hadi saa 6 za usiku. Ni wazi kuwa mara kadhaa tunashuhudia vyombo vya ulinzi na usalama vikitekeleza sheria hii kwa kuwakamata wafanyabiashara na wateja wanaozidisha muda kwa kukiuka leseni zao za biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali hii inapelekea uhasama kati ya wafanyabiashara, wananchi na jeshi la polisi, na pia huongeza mianya ya rushwa katika eneo hilo, huku serikali ikiendelea kukosa mapato. Hivi karibuni tumeshuhudia viongozi wetu wa wilaya, yani DC na mkuu wa mkoa wetu wa Mara, wakisisitiza dhana ya kufanya kazi kwa bidii na kisha burudani kwa sana, alimaarufu kama kula bata. Lakini matamko haya ya viongozi wetu wenye nia njema na Musoma yamekuwa hayatekelezwi na wafanyabiashara wanaendelea kubugudhiwa, pengine kwa sababu ya sheria ya vileo namba 28 ya mwaka 1968 haijafanyiwa marekebisho kuendana na mazingira ya sasa.
Walisema kuwa katika baadhi ya miji kama Mwanza na maeneo mengine kuna utaratibu wa leseni za muda mfupi au leseni za kukesha, jambo ambalo linawasaidia wafanyabiashara kuendesha shughuli zao kwa urahisi zaidi na serikali kupata mapato.
Ni kweli kwamba jambo hili ni jambo la kisheria, na kama ulivyosema kwamba imetungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya Tanzania nzima. Sasa ukija kwenye sheria hii utekelezaji wake, je, unafanyika tu kwenye halmashauri ya manispaa ya Musoma? Mwanza iko tofauti na sheria hii, kwa sababu tukienda kwenye baa za Mwanza zenye muonekano kama wa baa zetu, wao wanakesha, lakini kwa Musoma sheria hii inatekelezwa hivyo.
Niko ukurasa wa 169 kwenye kitengo cha michezo, utamaduni, sanaa na michezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imetuonyesha kushirikiana kipengele namba C, kuratibu na kuandaa ugawaji wa tuzo kwa kushirikiana na Bongo Buzz katika ugawaji wa tuzo katika nyanja mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatambua Bongo Buzz ni kama shirika au kampuni wanaosaidia kukuza vipaji vya wasanii katika makundi ambayo kamati imeyataja. Lakini mwaka wa jana Bongo Buzz wakati wanaandaa tuzo hizi ambazo zimefanyika Redland Beach, kamati hii imehangaika sana katika eneo la kifedha kuandaa na utoaji wa tuzo, na ikafika muda Mheshimiwa mbunge akaingilia kati akasaidia ili zoezi liweze kufanyika. Sasa idara hii ina mpango gani wa kuwasaidia aidha kwa kushirikiana nao hawa Bongo Buzz hasa katika eneo la kifedha, ili jambo hili lisiishie hapa, kwa sababu madhara yake ni kwamba kama wasipoungwa mkono kuna hatari ya tukio hili kuishia njiani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, muuliza swali kwanza amejionyesha sawasawa na amekwenda akasema kwa sababu waliteseka hawakupata msaada. Siku nyingine mbunge alipambana, DC pia. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, naona hili tulichukue pale ambapo Vitakapokuwa vinajitokeza mambo ya michezo, afisa michezo alisimamie, na kama ni swala la kibajeti pia tuwe tuna mpango wa kuwapangia bajeti yao. Asante. Na tunamshukuru na mbunge ambapo alisimamia ili lifanikiwe na DC wetu.
Raswa ndio.
Kutokana na hali hiyo, baadhi ya madiwani wamependekeza sheria hiyo iangaliwe upya ili kuona uwezekano wa kuongeza muda wa leseni hizo. Aidha, wameomba mbunge wa jimbo la Musoma mjini kuwasilisha hoja hiyo bungeni ili kufanyiwa kazi katika ngazi ya kitaifa. Katika taarifa ya idara ya maendeleo ya jamii na uwezeshaji wananchi kiuchumi, wajumbe wa baraza hilo pia walihoji kuhusu orodha ya wadaiwa wa muda mrefu ambao bado hawajarejesha mikopo waliopewa kupitia vikundi vya uwezeshaji. Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Musoma mjini Mheshimiwa Mgore Miraji Kigera alitoa ufafanuzi kuhusu swala hilo, akieleza hatua ambazo serikali imeanza kuchukua ili kuhakikisha madeni hayo yanarejeshwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa.
Madiwani, watendaji mlioko ndani pamoja na wageni waalikwa wote, mimi naomba niweze kuwatoa hofu waheshimiwa madiwani kwa madeni ya nyuma. Tukiwa juzi kwenye kikao cha RCC, Mheshimiwa mkuu wa mkoa aliendelea kusisitiza na kutoa maelekezo madeni yote yaliyo nje yaweze kukusanywa na Watanzania wa manispaa Musoma mjini waweze kunufaika na mikopo inayotokana na 10%. Hayo madeni, na hadi akarudia kusema kuna sehemu nilienda ikaonekana kuna fedha zinatakiwa zisamehewe, nilisema haiwezekani. Tukiwa ukumbi huu huu, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya alisisitiza pia wakati akitoa hundi ya milioni 88 kwamba vikundi na watu takriban 600 wanadaiwa, wanatakiwa fedha wazirejeshe. Na mimi kama mbunge wenu naungana na viongozi wangu ambaye ni mkuu wa wilaya pamoja na mkuu wa mkoa, na hapa mstahiki meya pia ameonyesha kutuunga mkono sisi kwamba watu waliokopa fedha hizo wafuatiliwe, zirejeshwe, na wakwenda mahakamani wapelekwe mahakamani na fedha ziweze kulipwa. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, sio kwamba fedha hazifuatiliwi, zinafuatiliwa, na hata mtu amekopa 2012 atarejesha ili na wananchi wengine wenye uhitaji waweze kunufaika na mikopo hiyo.
Katika hatua nyingine, wajumbe wa baraza hilo walihoji kuhusu swala la ujenzi wa kibanda cha kudumu kilichojengwa katika eneo la shule ya msingi Azimio, ambapo imeelezwa kuwa kuna mwekezaji alifanya ujenzi wa nyumba bila kuwa na kibali kutoka mamlaka husika za mipango miji.
Amini afisa elimu wakutane na mmiliki wa kibanda, waongee naye, wamuulize alikijenga kwa madhumuni yapi. Kama atakuwa ni madhumuni kwa ajili ya shule zetu ni ya msingi, liendelee, lakini kwa kuandika mikataba kwamba siku tukitaka kitoke hakuna upingamizi wote kutoka kwake. Wangapi wanasema hiyo namna hiyo?
Akifunga mkutano huo, meya wa manispaa ya Musoma alitoa maelekezo mbalimbali kwa watendaji wa halmashauri hiyo, ikiwemo kusimamia kikamilifu maazimio na maelekezo yaliyotolewa na baraza la madiwani ili kuhakikisha yanatekelezwa ipasavyo.
Tuliongea humu ndani, nendeni mkayasimamie kama tulivyoamua, kwani mkiyasimamia vizuri na mkaleta majibu yaliyo sahihi, ndiyo maendeleo ndani ya manispaa yetu. Lakini pamoja na hayo, tuliomba kwenye vikao vya kamati ndani ya ukumbi huu mfunge kamera, lakini vile vile halmashauri hii ifungiwe kamera. Lakini kingine niombe wale watu wa idara ya usafi, nendeni mkafanye usafi wa mitaro inayohusu halmashauri ndani ya manispaa yetu. Mvua zimeanza, wenyewe ni mashahidi. Mkuu wa wilaya ameweka nguvu sana, hali kule imeanza kuwa nzuri, na nyinyi wekeni nguvu, lakini wakumbusheni wale watu wanaochukua tenda za usafi ndani ya halmashauri yetu, wasio wanabeba takataka wakizimwaga zingine barabarani wakati wanazipeleka dampo, ili mji uendelee kuwa safi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kingine niombe sasa, wako wakazi wa manispaa ya Musoma wamejenga apartment, wenyewe ni mashahidi, ziko kule upande wa Buhare, ambazo apartment hizo zinakodishwa. Mgeni akifika pale anazikodi kwa siku, analala, au kwa mwezi analala, and then anaondoka. Nendeni mkaone sisi halmashauri tunanufaika vipi na uwepo wa zile apartment, ili tuweze kukusanya makusanyo ya kusaidia halmashauri yetu.
Asante kwa kuendelea kuichagua Yegowasu TV, sauti ya jamii. Usiache kutembea katika kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii, iwe ni Facebook.instagram, Twitter ni X pamoja na TikTok. Huko kote tunatambulika kama Yegowasu TV. Lakini hakikisha tu kwamba pindi unapoingia kwenye YouTube channel yetu una comment, una like, una share. Mwisho kabisa usiache kusubscribe ili kuzidi kujipatia habari moto moto kutokea hapa Yegowasu TV, sauti ya jamii. Mimi naitwa Nado, chumba cha habari yupo Dakawa John.